Niko vizuri.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa kabisa.
Nyumbani kunaendeka leo?
Tena na gari na
Michezo mitatu mfululizo klabu bingwa barani Afrika.
Haina shida, hata mtu jana mwingine sikapasuka. Hata mwingine sikapasuka, huyo kelele kelele.
Unajifananisha naye ana alama mwezio.
Sina wasiwasi, nilishawahi kufungwa game tatu na nikapita. Kwani ya kwanza nilishawahi kufungwa game tatu na tukapita. Tulishawahi kufungwa game tatu tena kwa magoli mengi 5-5.
Ndio.
Sawa, na tukapita sisi. Wala hatuna shida, tuna game mbili nyumbani, tunarudi nyumbani, tunarudi naye hapa nyumbani.
Mnyama ameanza hesabu za tukiwaki.
Hakuna shida. Umeiona experience ya kawaida kabisa ile. Umeiona kabisa experience ya kawaida. Aje nyumbani.
Lakini mnyama ameshindwa.
nasema hivi, Aje hapa naye atashindwa. Nachukua point tatu kwake na kwenda zangu Angola.
Lakini Msimu huu mzee Malinyi, katika michezo yenu ya nyumbani mnyama amekuwa akifanya vibaya.
sawa.
Matumaini unayatolea wapi kwamba mnyama Simba akirejea katika uwanja wake wa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa ataondoka na alama zote?
Sasa Esperance timu kubwa, Esperance ameshachukua kombe hili mara 4. Na kwenda nyumbani kwake nacheza mpira na mzuia ule ananifunga goli moja tu. Sawa?
Ndio.
Namfunga goli moja tena kwa pressure. Alikuwa anajua kwa tunasawazisha. Na yeye anakuja nyumbani. Sina wasiwasi na hicho kitu.
Ndio.
Sina wasiwasi na hicho kitu. Sawa? Anakuja nyumbani na sisi tunajua tutashinda. Tunashinda, tutakwenda Angola, tutakwenda kutafuta point. Sawa? Lazima alama twende robo, haina shida. Wala hatuna wasiwasi na hicho kitu.
Matumaini ya Simba kuingia katika hatua ya robo finali bado unayo?
Tunayo kabisa. Huu ni mpira kwa sababu hata hao wenyewe watafungana hawa. Sawa? Hao wenyewe watatu lazima wataharibiana tu. Sawa? Hao wenyewe watatu hawa lazima wataharibiana. Kwa hiyo watakapokuwa wanaharibiana na mimi nakwenda kufanya vizuri, mimi nasonga mbele.
Katika mchezo wa siku hii ya leo, namna ambavyo ulivyoutazama kikosi chako, unahisi mmeteleza wapi?
Hatukuteleza wapi, ndio mpira. Bahati mbaya tumefanya kosa moja lile, wale wamelitumia. Sawa? Wamelitumia. Na sisi tumepata baadhi ya nafasi kidogo, lakini hatukuzitumia. Lakini ndio mpira ulivyo.
Ndio.
Yule anacheza nyumbani kwake, yuko nyumbani na mashabiki, amefanikiwa kushinda.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema na sisi mechi hii imekwisha, tunarudi kuisubiri mechi ya tunamsubiri nyumbani kuja kucheza mechi ya nyumbani.
Ndio. Maingizo mapya siku hii ya leo yaliyofanyika katika dirisha dogo la usajili umeweza kuyaona na kuyatazama, unayazungumziaje? Nickson Kibabage ambaye aliweza kuanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, Clatous Chota Chama na Gwe ambao wameingia katika kipindi cha pili.
Goalkeeper mbona umtaji?
Pamoja na golikipa wenu.
Goalkeeper mbona umtaji? Sasa yule, yani yule pale sio mdaka mishale, kwa sababu yule mdaka mishale jana kashindwa kudaka mishale jana, zote zimeingia. Yaani yule mdaka risasi za bunduki.
Lakini ametoboka.
Anasema mdaka risasi za bunduki. Si umeona ile kwenda kwa magolikipa wengi wanaogopa, umeona ile ya mwisho alikwenda kwa kwenye nguzo ile. Wengi wanaogopa nguzo akatoa ile. Yaani nasema hivi, sasa usajili huu tunakwenda kufanya vizuri. Tunakwenda kufanya vizuri ili mradi tukiwa na muunganiko, tukiwa na umoja, tunakwenda kufanya vizuri. Mimi sina hata wasiwasi sana.
Kwani nguvu moja hivi sasa hakuna?
Nguvu moja lazima ilikuwa haipo kwa sababu unaona kila mtu alikuwa analalamikia huku, mtu analalamikia huku. Lakini kwa sasa tukisema kwanza tuiangalie Simba, haya mengine tuachane nayo kwanza. Kwa sababu kwanza hapa ni kila mtu aipiganie Simba kwanza.
Ndio.
Sawa? Ipiganie Simba kwanza. Mimi nafikiri tunakwenda kufanya vizuri.
Msimu huu mlikuwa mnasema ni msimu wa mafanikio, lakini tunaona mmeanza vibaya klabu bingwa barani Afrika. Ile nusu fainali ambayo mlikuwa mnaitaka unaiona ikitimia?
Kama malengo hayakutimia, yakiweza kama yatakuwa hayakutimia, si lazima kila siku tuende nusu fainali, si lazima kila siku tuende robo fainali. Sio sisi wageni tu, sio sisi. Hata wakina Manchester United, wakina Liverpool, wakina nani wana miaka mingapi sasa hivi hawajafika na walivichukua vikombe vya klabu bingwa. Wana mwaka wangapi huo? Hawajafika hata kwenye hiyo robo. Mwaka huu kama hatukwenda, tutajipanga msimu ujao. Tutajua mwaka tumekosea wapi, mwakani tujipange wapi ili tuendelee. Tuwe tuna muendelezo. Sio chini ya mwaka mmoja ama tunakwenda robo au nusu finali kama kawaida yetu. Wala hiyo haina shida.
Mnyama anajipanga upya.
Yeah, haina shida. Lakini tunasema kwa sasa hivi bado haiishi mpaka iishe.
Jonathan Sowah Simba mweusi.
Yeah.
Hali yake inaonekana si nzuri.
Inategemea mchezaji anaweza kutoka timu fulani akacheza vizuri, akaja timu nyingine akaferi. Anaweza kule akaferi, akaja timu nyingine akacheza. Huu ni mpira. Wala si mlaumu sana, ni mpira. Ni swala tu la mpira. Anatakiwa tu yeye mwenyewe ajiweke vizuri kwenye psychology, sawa sawa, aongeze mazoezi kwa sababu amekuwa mzito. Aongeze mazoezi kuwa mwepesi, atafanya vizuri.
So amekuwa mzito.
Sasa unamuona atakichukua mpira kwenye kupiga chenga pale na nini? Mimi nafikiri kila atakuwa vizuri tu.
Wanasema Simba haiogopwi hivi sasa.
Huyu anasema Simba haiogopwi, aje tu. Aje tu na mazoea hayo. Huyu anasema Simba haiogopwi.
Simba
Kama au huyu anasema kama Simba haitishi. Pengine yuko nje shabiki kama wewe na mimi.
Lakini kama ni timu za ligi kuu aje tu aone.
Mimi ni mwanahabari mzee Malinyi.
Nasema hivi, leta timu hata waandishi wa habari afu njoo useme Simba itishi, afu uone. Njoo wewe mwanahabari, njoo na timu ya waandishi wa habari, Simba saitisha iogopwi, afu utaona cha moto.
Simba anakuwa hana maajabu.
Nasema hivi, maajabu yapo. Sawa sawa, maajabu yapo. Kwani Simba asipokwenda robo hii kuna kitu gani ambacho kitakuwa tumeathirika?
Kwani hamjaathirika?
Tumeshakwenda mfululizo, tunakwenda mfululizo. Nani kati ya hawa hizi timu zilizoshinda Tanzania zimekwenda robo mfululizo mara 6 mfululizo au mara 5 mfululizo?
Mnajivunia historia.
Nani? Nani? Msilete propaganda. Msilete propaganda. Sisi tumekwenda robo mfululizo. Hao wengine hao hapa wanahangaika na wanaweza vile wasiende. Sisi tumekwenda mfululizo robo. Nani mwingine alikwenda robo mfululizo? Kwa hiyo kufeli mwaka huu basi itakuwa kero, Simba hajakwenda. Na nimekuambiaje? Kuna timu kubwa Ulaya na zimeshachukua makombe yale ya Ulaya, lakini bado zinahangaika, nyingine zina struggle mwaka 10 15 wakina Manchester United hata robo hawajafika.
Ndio. Ndio.
Kwani Simba asipokwenda robo msimu huu kuna kipi kibaya? Ni swala la mpira.
Tatizo lipo. Simba timu kubwa.
Sawa. Kwani hao kina Barcelona sio kimataifa? Hao kina Manchester United ambao unaona mwaka 15 hawajaingia hata robo. Na nasema hivi, wakina Manchester United hawajaingia miaka 15 sasa, 15 16 hawajaingia robo.
Hatujawazoea hivi Simba.
Kwani sio kimataifa? Na wameshachukua makombe yale.
Lakini kule Ulaya, hapa ni Afrika.
Sawa, mashindano ni yale yale, mpira ni ule ule. Ukubwa wa Simba na Manchester United ipi kubwa? Kama mkubwa kule ana struggle. Hata mimi naweza kustruggle, haina shida, haitusumbui. Kama hatukwenda robo tulipofikia, tutamshukuru Mwenyezi Mungu, tutajipanga upya msimu ujao.
Licha ya dua zote na kusoma Albadil.
Hiyo Albadi kasoma nani? Albadi imesoma Simba, Albadi kasoma mtu binafsi? Albadi imesoma club kama club, Albadi kasoma mtu binafsi?
Wamesoma baadhi ya mashabiki wa Simba.
Hiyo ya kwake aliyosoma Albadi ya kwake yeye.
Na Malinyi nasikia
Nasema hivi, hiyo ya kwake yeye aliyosoma Albadi, hiyo ya kwake yeye, sio ya Simba Sports Club.
ulinyunyiza na wewe.
Nasema hivi, huyu aliyosoma Albadi kasoma yeye nyumbani kwake, sio ya Simba. Kama ingelikuwa Albadi ya wana Simba wote, nafikiri wote tungeshiriki. Ushaelewa? Wote tungeshiriki. Lakini yule aliyosoma Albadi ya kwake yeye huwezi kumzuia. Huo ni mtazamo wake na mawazo yake.
Bingwa mtetezi anarejea usiku wa leo.
Siwezi kuwazungumzia wao kwa sababu mimi sio Yanga Afrika. Mimi naizungumzia Simba. Naisubiri timu yangu irudi, tujue tunakwendaje, tunaanza kupata point 3 vipi. Tunaanza kupiga mahesabu vipi ya kuweza kwenda robo finali. Kwa sababu haya mashindano yanataka akili na mahesabu.
Ndio.
Wala haina shida. Akili na mahesabu. Hao unakuta wenye pointi 4 leo. Au hao waliosare ni wenye pointi 4.
Mahesabu ya Simba hivi sasa yanasimamaje sasa?
Na mechi 2 nyumbani, zote ni shinde nyumbani. Na mechi mbili ya nyumbani zote ni shinde. Maana nimekuambia tunatakiwa umoja, turudishe umoja. Twende tukaisupport timu. Tukaipiganie Simba kwanza. Tukaipiganie Simba kwanza. Sawa? Tukaipiganie Simba kwanza. Swala la viongozi la kuwapigania viongozi au kwa wao tuwaweke kando kwanza. Sisi tukaipiganie Simba yetu kwanza. Alafu mengine yatafuata tu. Mengine yatafuata.
Mnapiganaje pigania? Mnaiteteaje sasa?
Ndio hicho, timu inarudi. Sawa? Benchi la ufundi nafikiri limeona, limeweza kufunga goli moja. Sawa sawa.
Ndio.
Wamefungwa goli moja na timu bingwa kishachukua mara 4 yule Esperance. Esperance kashachukua kombe hili mara 4 ujue. Lazima mlielewe hicho kitu. Nyumbani kwake anashinda kwa tabu na goli moja. Sawa, anashinda kwa tabu goli moja. Na ukiangalia sisi bado timu yetu hatuna muunganiko sana, lakini ndio tunajaribu kupambana.
Mnyama
Anatufunga goli moja. Sasa akija hapa namuacha mimi yule.
anapasuka.
Lazima apasuke. Mimi naanza mbio. Naanza safari.
Mnyama anafufukia nyumbani.
Naanza safari, naanza safari. Naanza safari. Ngoja tu aje. Ngoja aje. Tutafufukia kwake, afu tunakwenda Angola. Tunamuweza. Hatuna shida Angola. Tunakwenda kumweza. Kile kigoli chake alichopata hapo kutufanya mechi ya batibati, na mimi nakwenda kumpiga kule kule nyumbani kwake. Kigoli chake kile cha batibati kilichogonga mwenyewe kaingia ndani, mimi nakwenda kumpiga kule kule. Nakwambiaje, nakwenda kumpiga kule kule.
Alkisas haq.
Nasema hivi kidogo umehifadhi kumbe. Hebu endelea kwenda kutoa dua hizo. Hebu endelea kutoa kwenda. Unasikia? Hebu endelea kwenda kidogo.
Mimi naiombea heri Simba.
Kama unaiomba heri nitakushukuru sana.
Inshallah.
Usije kwa wewe utopolo. Pengine unasema unaiomba heri lakini pengine unaweka kama vile kinyume.
Mimi ni mzalendo, timu zote za Tanzania naziombea heri.
Hapana, wewe Taifa Stars kumbe nimeambiwa.
Shukrani sana.